Kwa hivyo tuangalie hekaya, na kuangalia hekaya tulisema kwanza tunaanza na maswali, ndio nione kama ulisoma hiyo kazi kabla sijakuja darasani. Kisha tukisoma hadithi ndio nijue au uweze kuona mahali ambapo jibu limetoka. Swali la kwanza, toa kichwa mwafaka kwa hadithi uliyosoma. Kichwa kipi mwafaka? Umetoa kichwa kipi? Si uniambie. Umeandika mada gani? Nyosha mkono. Naam.
Abunuwasi na sufuria ya maajabu.
Sawa, vizuri, vizuri sana. Abunuwasi na sufuria ya ajabu umepata. Ni wewe peke yako utapata darasa nzima kwa sababu watu wanyoshe mkono.
Abunuwasi aliyestaajabisha.
Abunuwasi aliyestaajabisha vizuri. Kama hujaandika hizo mbili, hizo zingine zote umekosa. Swali la pili, je, hadithi uliyoisoma ni aina gani? Nyosha mkono. Wahusi? Hapana. Hapana. Hekaya. Si tumesoma hekaya? Ni hekaya. Hekaya, andika mahali hapo, ni hadithi ambazo huwa na muhusika mjanja na hutumia ujanja huo kujinufaisha. Ni hadithi ambazo huwa na muhusika mjanja na anatumia ujanja huo kujinufaisha. Tatu, unajifunza nini kutokana na hadithi uliyoisoma? Nyosha mkono, unajifunza nini? Naam.
Kilicho na mwanzo hakikosi mwisho.
Kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Lakini sema usikuwa unatumia methali. Naam. Nimekubali lakini sitaki methali zote watu wanakosa. Sitaki mambo ya methali tena. Unajifunza nini? Naam.
Unafaa kufikiri kabla ya kutenda jambo.
Unapaswa kufikiria kabla ya kutenda jambo. Naam.
Tusiwe wadanganyifu.
Tusiwe wadanganyifu, vizuri sana. Tusiwe vizuri sana. Tusiwe watu wenye tamaa ya vitu vingi. Haya, tusome kwa pamoja. Hapo zamani za kale.
Hapo zamani za kale Abunuwasi alikwenda kuazima sufuria kubwa kwa jirani yake. Baada ya siku 3 hivi akamrejeshea jirani sufuria yake. Hata hivyo, aliongeza ndani sufuria moja ndogo. Jirani akamwambia sufuria hiyo kubwa ndiyo yake, ile ndogo haijui. Ndipo Abunuwasi akamwambia, uliponiazima sufuria yako ilipata mimba na kujifungua sufuria hii ndogo. Kwa hiyo zote ni zako. Jirani alishangaa sana kusikia sufuria yake imezaa mtoto au sufuria nyingine. Akamshukuru sana Abunuwasi na kumtaka awe akiazima sufuria mara nyingi atakavyo. Baada ya mwezi mmoja kupita, Abunuwasi alirudi kwa jirani yake na kuomba sufuria kubwa tena. Alimwambia, nina karamu mara hii na ninahitaji sufuria kubwa tatu. Jirani akampa Abunuwasi sufuria kubwa tatu bila kusita. Jirani alisubiri kwa siku kadhaa kumwona Abunuwasi akizirudisha sufuria asimwone. Jirani akajiliwaza kuwa labda sufuria hizo ziko katika kuzaa mapacha. Baada ya kupita siku, majuma na miezi kadhaa, jirani aliazimia kwenda kwa Abunuwasi kumuuliza yaliyojiri.
Alipofika kwa Abunuwasi akamuuliza kuhusu sufuria zake. Abunuwasi akamwambia sufuria zote zilifariki wakati zilikuwa zinajifungua. Aidha, watoto wote walifariki pamoja na sufuria mama na kwamba yeye Abunuwasi tayari amezizika. Jirani akapandwa na hasira si haba. Akadai haiwezekani sufuria kufariki dunia kwa vile ni kitu kisichokuwa na uhai. Ndipo Abunuwasi alipomjibu, usisahau kwamba kila kizaacho sharti hatimaye kife.
Vizuri sana.